Na hapa chifu akatoa maelezo kiundani zaidi kwa namna gani walikuwa wanatumia beacon zao kuweka mipaka, beacon za zamani, na alimwelezea mgeni wake ambaye ni mkurugenzi wa idara ya maliasili, Wizara ya Maliasili na Utalii, na hapa alikuwa anaelezea haya.
Hiyo bikoni zetu za asili zilikuwa ni hizo katika mkoa huu wa Dodoma. Sielewi sehemu nyingine, lakini kwetu sisi ilikuwa bikoni zao ni hizo.
Mti mmoja au unaweza kama mti wowote.
Mti wowote tu mradi huo una umbo hilo, naye basi unapachikwa, unafungwa na kamba, aiza ngozi inalainishwa, alafu inabanwa ile kwa chini huku, ili hata upepo ukipuliza hilo isishuke. Ni beacon waliziheshimu, ndio zilizokata mipaka kwa hapa Dodoma ya kijiji na kijiji. Kipindi hicho hakiitwi kijiji, Chitumbi. Kikisha kuwa Chitumbi kinakusanya vijiji vingi, linaitwa Itumbi. Yaani nyinyi mnasema kijiji lakini kinakuwa na vitongoji. Sasa si vile vya vitongoji, ni vitumbi. Na kile kijiji kizima kinaitwa Itumbi, ambapo baada ya kuanza kuwekeana ufalume huu wa kujitawala, waliitwa yule mzee, kulikuwa na Mpemba Moto ndio mwenyekiti kwa sasa hivi. Mzengetumbi ndio balozi, nyinyi mnasema kwa sasa hivi, au nyumba kumi, sasa hivi wanasema mjumbe wa shina, alikuwa Mzengetumbi. Sasa Nhakanza akabaki huku, hapo mbele kuna mpaka kupita mpaka kwenye daraja lile jipya lile walileta la mwendo kasi. Upande huko kulikuwa ni nani, Mperembi, na huku akabaki Nhakanza kwenye reli hili la kisasa hapa.
Yaani daraja hili kwenye reli au ili la kisasa
Ukishavuka ile kwenda hivi huko kote kunaitwa Bwibwi. Ndio himaya yote ilikuwa ni himaya ya Mperembi.
nyumbu yote kule.
Ehe, ikafika mahali Nhakanza akaja mwingine anaitwa Maguhe au ukoo wa kina Biringi, wakaja kupanga pale, ndio maana wanaitwa Wamhanga.
Wote wanatoka
Hawa akina Nhakanza wametoka Uhehe, ni asili yao ni Wahehe. Na hata hawa wengine nao waliokuja kupigana nao vita ya nani, nao ni Wahehe.
Wagogo huwezi kuwatenganisha na Wahehe.
Wakaja hao sasa Wagogo wengine nao wa pili kuingia hapa Dodoma, hao ukoo wa Maguhe, wakaja wakapanga kwenye mlima pale,
Ndio maana kuna Wahehe wanaitwa Maguhe mpaka sasa hivi.
naam, wakaja wakapanga kwenye ule mlima.
Lakini kuna Wagogo Maguhe.
Kuna Wagogo Maguhe, babu yao ni huyo Maguhe. Kuna Wagogo babu yao Nhakanza, kuna Wagogo babu yao Mperembi, ndio mimi. Unaona, wakawa wameshakatiana. Sasa wakaja wakaanza ugomvi huu ukoo wa Maguhe na ukoo wa Nhakanza, wakapigwa wale, wakakimbia. Walikuwa wenyewe wamejibanza kwenye ule mlima wa Mlimwa, ndio wakawa wamejificha humo, wamefikia mule maji, lakini wanachota pale Chimuli. Kwenye shule ya Chimuli kulikuwa ndio visima vya kuchota maji vya Mtemi Nhakanza. Ehe, miji yake mingine ilikuwa pale Lerwe station.
Unaijua Chimuli wewe?
Chimuli kwenye shule nyingine alikopigiwaga Tundu Lissu. Pale kuna kisima ndio chenye ile jina. Wao walifukia kisima wakajenga shule ikaitwa Chimuli. Lakini Chimuli ni kisima, na sababu ya kuitwa ile jina kilikuwa kinatoa mwanga.
Chimulimuli.
Yani muda ukisha sogea wa mvua, sasa kile kisima mvua zikianza kumulika zile zinatoa mwanga, na kisima kile nacho kilikuwa kinatoa mwanga.
Inawakawaka.
Ehe, kilikuwa kinatoa mwanga, ndio maana kaitwa Chimuli, maana mwanga kwa
Asa hawa Makulu maji walikuwa wanapata wapi?
wao wa Makuru wakina Nhakanza. Kulikuwa na kisima kimoja tena pale karibu na Sante John kinaitwa Chisabi. Zamani ukiona mtu ameenda korongoni ni kutwa nzima. Chisabi. Chisabi ni kisima ambacho kiko pale karibu na Sante John ilipozama tembo pale. Kikuyu kule. Kuyu pale ndiyo ile shule ndiyo inaitwa Sante John. Sasa pale ndio kuna kisima ambapo tembo alizama, ndio ikabadilisha hilo jina ikaitwa Idodomia. Kuja Waarabu ndio waliotaja Dodoma, lakini Dodoma jina halisi ni Idodomia.
Naam.
Manake kutitia.
Ya. Tembo alizama na mwanawe akitoka kwenye mlima ule Image, ilikuwa ni kuna chemchem.
Kulikuwa kuna tope tope sana nini?
Hata hivyo ni mifupa ya tembo nafikiri ndio ilienda ikaziba kule chini. Kulikuwa na chemchemu ya maji anatiririka kupita pale, inashuka chini.
Kwa hiyo there's need, kama ulivyosema need of excavation.
Unaona? Unaona? Sasa ile Dodoma kipindi hicho ikiwa na majina matatu tu. Jina la kule juu Sante John ni Chikuyu, ni jina la asili. Kikuyu, Chikuyu, Chigogo, Chikuyu.
Kikuyu. Chi au ki. Chikuyu.
Chikuyu.
Sio Kikuyu.
Ah, Chikuyu. Hawa Waswahili waliweka hiyo Kikuyu, sisi ni Chikuyu. Na kupitia ile mikuyu unayoiona iko pale.
Sababu nimeshaona kama majina mengi ya Kigogo kama yanaanza na chi chi chi.
Ehe. Sasa ile Chikuyu ni kutokana na ile mikuyu unayoiona.
Mikuyu kama ule wa St. John kule.
Ehe. Mikuyu ile kama ule alikuwa ananyongea pale Sante John, ile ndiyo mikuyu yenyewe, ndiyo yenye jina la kule.
Dr. Christowaja Ntandu ni mkurugenzi wa idara ya mambo ya kale, Wizara ya Maliasili na Utalii. Leo tuko hapa kwa Chifu Lazaro Chihoma, ni moja ya mdau ambaye anatunza vifaa vya mila na utamaduni wa kabila la Wagogo. Kwa hivyo sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii, chini ya waziri wetu Mohamed Mchengerwa na katibu wa Wizara ya Maliasili Dr. Hassan Abbas, wa wizara inahamasisha utalii wa utamaduni kama zao mojawapo ambalo wageni watakapofika hapa nchini watatamani wafahamu jamii ya Watanzania inaishije, utamaduni wao ukoje, mbali wanapotembea kwenye hifadhi zetu za wanyama, wageni kutoka nje wanapenda sana pia kutembelea kufahamu mambo mbalimbali yanayohusu utamaduni. Kwa hivyo tuko hapa kutambua wadau wetu na kuhamasisha kwamba serikali sasa inahamasisha wadau mbalimbali kuanzisha maeneo na makumbusho. Kwa hivyo tuko hapa kutambua kazi ambayo inafanywa kubwa na Chifu Chihoma na kumshauri na kumpa mapendekezo kwamba hatua aliyofikia sasa ni hatua nzuri, kwa hiyo anaweza akajiimarisha zaidi na akaweza kaanzisha makumbusho ya jamii ya Wagogo. Asante. Ni kwamba wale wanaotembeza wageni hasa maeneo ya mkoa wa Dodoma wafahamu kwamba hapa pia ni eneo ambalo wanaweza wakaleta wageni wakaja wakajifunza historia ya mkoa wa Dodoma pamoja na mila na desturi za mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba watu wafike mahali hapa waweze kutembelea na waweze kupata historia ya Dodoma, ya mkoa wa Dodoma na kabila la Wagogo kwa ujumla.